Okay. Yes. Hatimaye basi tunazidi kusonga mbele zaidi katika episode ya 6. Blade Killer hii hapa inazidi kusonga mbele. Lakini pia ebone Pay of Wins nayo inazidi kusonga mbele. Ikiwa tunazidi kusonga mbele zaidi na zaidi, lakini pia bado niko na mzee mkubwa Marwa Studio, kisiwa cha burudani, opposite na stendi ya zamani. Pale basi unapata zile picha kali zilizopigwa na madj wakali pande zote za TZ. Single movie sambamba na zile season za kijanja kama hii hapa. Lakini pia kumbuka hizi zote zinatoka ndani ya nyumba za WPS kila siku za Jumanne. Vyema ukafika mapema basi upate mzigo wa ukweli kwa bei jumla jumla, kwa bei rejareja, yani ni wewe tu unapofika ndani ya nyumba. Mahali popote pale ulipo, huduma zetu zitakufikia. Kwa 0757905360 utanipata hewani. Ni DJ Side, mwana wa Singida. Twende sawa. Episode ya 6 hii hapa. Wanaita Blade Killer.
他的可算
Pale tupoishia tunazidi kusonga mbele zaidi. Sasa huyu mkuda anarudi anataka jibu.
什么事？
Hebu imekuwaje? Anasema ilikuwa ni balaa tupu.
被你刑讯打，
Mtu yule amekuja peke yake lakini alimteka na watu wale tayari amesha kuachia. Sasa hii ni balaa kwa mkubwa wake wa kazi, itakuwaje?
有个事，这下
Maana tayari alisha kupiga simu kwamba kuna mateka akawashikilia Mr. Alex pamoja na binti ambaye wanamuita Diana, walikuwa kwa mikononi mwake, lakini sasa watu hao wawili tayari wamesha kuwaponyoka. Je, ataenda kumwambia nini bosi wake?
劫走了。
Hii ni balaa tupu. Wazee wa kazi hao huku mdogo mdogo analetwa.
等等等，
Nisikilize kwanza, wapi tunapoelekea?
是要
Mzee ana wasiwasi, anaona kama vile bado anataka kurudishwa kwa Wajapani, maana ameshaanza kuchezea mboko za kutosha.
能对上暗语，
Tuweni wasiwasi.
先生吗？
Hii ndio sehemu ambayo itakuwa salama kwa ajili yenu.
来不及了。
不远不远，来得及呀，那就赶紧走走走。
Tuweni wasiwasi. Ni sehemu ya uhakika. Ondoeni wasiwasi kuhusiana leo. Muda unazidi kwenda mpaka sasa mzee bado haonekani. Leader
与其坐以待毙，
anasema sasa muda unazidi kwenda, nadhani hatuna muda wa kusubiri tena.
如果我们
Hatuna taarifa yote
一个人再攻
kama watu wao wamekwenda kukombolewa ama vipi.
是没有，
Na watu wao kumbuka, inatakiwa wafike sehemu salama.
唯有才是。
Yaani sehemu wanapoelekea inatakiwa wafike.
心，那就考虑怎么行动。我想
Lakini tukisubiria kama takriban kama lisaa hivi.
这样，
Maana kwa sasa kama ni saa 6, tusubirie fika saa 7.
我是信得过我这
Kama bado hajaonekana mzee huyu, basi tutakwenda kuvamia.
我能把你们打发的比日本人还好。
Muda unazidi kwenda, muda sio rafiki.
钱，
Kwa hiyo ni lazima ufanye haraka iwezekanavyo.
龙姐，行动都有困难，
Lonjia, nimependa wazo lako. Ifika saa 7. Sawa.
还是让我去吧。
Hivyo ndio nadhani itakuwa iko sahihi kabisa, kwa sababu mpaka saa 7 askari wengi wanakuwa wamesha kuchoka.
不手，其他人马上出发。
Upande wa pili sasa anakuja binti huyu. Binti ni shida, yani tabu tupu. Sasa mzee mkubwa huyu kashavua yale mavazi. Huyu sio askari, alikuwa amevalishwa tu, yani kama gogo kalivalisha koti. Anakata mitaa. Kuna swala moja ambalo anataka alifuatilie kisirisiri, lakini mtu huyu naye sio mtu mzuri. Fika katika kibanda cha simu, kaangalia kushoto kulia, kanyanyua waya. Huwezi amini, anampigia Kimura.
Hello. Nani wewe? Kuna siri ambaye alipata kumpatia mzee mkubwa Kimura. Alishikwa na hasira. Ha. Huyu anang'ata na kupuliza, kamuuza besi yake kwamba leo wazungu tayari wameshaanza kusepa, ni uzembe umetumika. Sasa baba la baba anaranda tu hapo, atamwambia nini General? Ha? Anaita askari tu kama mwehu.
黄彪呢？
黄队副刚才出去了。
Unasemaje? Umeniita? Nimekuita. Wenge huyu tayari kashauza kicheche, anataka kula huku na huku. Sasa kuna kipindi ambapo aliwadhibiti watu hao, Mr. Alex pamoja na binti ambaye anamuita Diana. Kuna message ambayo aliikuta mfukoni. Sasa yeye alikuwa hajui Kiingereza, akapeleka kwa mtu ambaye anajua kutranslate lugha.
这什么呀？
Hebu nisomee hapa, ni Kimombo. Alielekezwa katika kanisa moja. Mtu huyu ni mzee wa upako.
解释，教堂。
Mzee mkubwa akafikiria, kaona hii ni bingo, hii si ndio mambo, maisha si ndio haya. Sasa upande wa pili, Kimura anatukana matusi yote, Bagayaro. Hayo matusi sitapenda nikutafsirie. Sasa utakuja huko kanisani, maelekezo tayari nilisha kuyapata. Sasa nataka hiyo chamber room special, anataka ingia hapo. Sasa ataingiaje? Wale watu ambao walikuwa wanakuja na hii message, hawa watu ni wazungu wa seminari.
你有什么事？
Karibu, ubarikiwe sana.
我是
Amina milele. Nawe pia ubarikiwe.
要恳求得到宽恕，请带我去。
Nimekuja kwa ajili ya kuongoza ibada. Karibu. Tayari alishaanza kupata message. Sasa upande wa pili leo kuna wazo alilipata, kuna mtu ambaye ulimsahau. Mtu yule anaweza kuwa anajua mishe. Na ni kweli. Sio kugonga, ni kuvunja na vitako vya bunduki. Fungua! Kama kawaida jinsi unavyogongaga. Wewe.
你们这是
Nina shida gani? Shh. Wewe ni mbwa getini. Yuko wapi mzee?
院呢？
Yuko ndani kapumzika. Oh. Twende twende tupeleke.
快点！
Mateke. Mzee alishisha kushtuka kwamba hapa ni balaa. Alikuwa anakusanya kilichokuwa chake, lakini ghafla mlango unafunguliwa. Kama vile alipigwa shoti. Bonge ya buti. Anakuja kugeuka. Ha.
好，
Mzee mkubwa alishisha kufika. Hey, karibuni. Karibu. Ana mikwara ya kufa mtu huyu.
信
Unataka kukimbia, si ndio?
还能死？
Ushaonaga wapi mhalifu akakimbia jeshi? Oh, mimi sio mhalifu.
不知道您大赵某，
Tatizo ni nini? Tuweze tukakaa tukayamaliza. Mimi sio mhalifu.
赵掌柜，
Sawa, unachokisema, lakini lazima tuondoke pamoja.
知道我今天恐怕你
Unakusanya mali zako kwa ajili ya kukimbia.
我的没影了吧？
Ni vyema zaidi tukaondoka pamoja.
您真会。
Lakini nisikupe kelele. Sifa kweli kweli. Kamata huyu.
郝队长，
Ni kamba tu. Kudu za maana. Bwana, muda sio mrefu huko upande wa pili, mzee kachoka na baridi.
你可回来了。
Mzee kafanya kazi kubwa mno.
第二位是
道格拉斯。
Hakuna muda wa kupoteza. Uonane na CIA.
你好，
Haya. Nadhani kazi ambayo alikuwa anaiwaza kwa ajili ya kwenda kuwakomboa watu wa mikononi mwa Japani tayari imesha kuisha, maana tayari umesha kuletwa.
他们去。
坏了坏了！
Sasa basi, huku upande wa pili
太君，
anakuja binti.
我老太你不哭。
Hawa sio askari, hao ni Wachina wamevalia tu mavazi.
日本话。
Unatetemeka. Kofi!
太君，
请进，请进，请进。
Ingia, ingia. Toa heshima. Kuna kitu gani ambacho unakifuata humu ndani? Hawa ni Wachina kwa sasa wana mishe nyingine. Baada ya kuona sasa tayari wamesha kurudishwa au wamesha kurejeshwa wale.
辛苦了。
その二人のアメリカ人が欲しいんだ。
报告太君，今天我们是抓了两个美国人不假，可是
でも何？いえ。
那两个美国人已经被我们侯队长。
Sasa basi, huku upande wa pili
你们都下去吧。
mabinti wamekuja huku kwa swala moja tu. Sasa kule nyumbani walipoacha kule, nadhani mawasiliano hayajawa sahihi. Maana huku wamekuja kwa ajili ya kuja kuwakomboa watu hawa, lakini kule tayari wamesha kupelekwa nyumbani. Sasa kuna message huyu mzee ambaye amekutana nazo, anaulizwa, hizi message ulikuwa ukiwasiliana na nani? Na mwanangu.
不知道说什么，
Mtoto wako?
那我给你提个醒，
Kweli unachokiongea?
拿这个清单是什么意思啊？
Sasa basi
这个清单，
tutajua tu ukweli uko wapi. Uzuri wake mimi sinaga haraka na watu kama nyie. Mimi nina uhakika ni lazima utaniambia ukweli.
说，
Lakini kumbuka huo ndio ukweli.
我不知道。
Hakuna chochote kile ninachokijua. Mzee ana wasiwasi mkubwa mno kwa sababu hawa wapigi ni wanavunja vunja. Shikwa kwanza kidole. Alivunjwa. Pindwa kidole. Chafua mkono wangu.
我真不，
Utaniua bure. Mzee analia. Shika kingine. Vunja. Maumivu mzee anayasikia ni ya kufa mtu.
上穷碧落，
Sasa huku upande wa pili, hebu ni kumbe mabinti upande wa pili kule Siang walishisha kuondoka kwa ajili ya kwenda kuokoa watu hawa.
两处皆不见。忽闻海上。
Lakini sasa wenyewe tayari wameshisha kuletwa. Sasa itakuwaje kule upande wa pili? Ni mziki huu.
先生
Anasikitika sana mzungu huyu.
呀，
Sasa basi,
我们真的是抗日武装，
mzee mkubwa anasema mimi kwa kweli kabisa wakati nakuja kuwasaidia nyinyi sikuaga.
要白不要
Kwa hiyo watu watakuwa wameondoka kwa ajili ya kwenda kuwachukua nyinyi huko.
任务
Lakini sasa nyinyi mko hapa, lakini pia msio mna wasiwasi.
骗
Mambo yote yatakwenda vyema.
道格拉斯先生，
Yaani kwa hilo ondoeni wasiwasi, kwa sasa mko sehemu salama.
我和这位先生，我们都对，我们在对他员
Niombe tu kitu kimoja. Kinachotakiwa nyinyi mpumzike, alafu habari yote ya kuwatoa katika huu mji
你们去了。
sisi tutawatoa.
You can tell them.
Wanaongea Kiingereza wanaonezana, lakini mzee mkubwa anasikia jambulia kitu chochote. Anasema ni kweli kabisa, watu wa jinsi nilivyoona ni watu ambao wana shida. Ni watu nadhani ambao wako katika, yani wako katika hili eneo kwa ajili ya msaada wa watu kama sisi. Kwa hiyo tuondoe hofu.
哎呀，
Okay. Aya. Unajua kwa sasa sio wakati wa kuanza kujadili.
快！
Wapeleke ndani.
你忏
Kama vile walihisi kuna mtu anakuja.
他们。
Haya. Mzee mkubwa huku sasa yuko katika special room, kichumba ambacho huwa mababa paroko wanakaa hapo kwa ajili ya mtu kwenda kutubu au kuongea kitu chochote kile.
你的手指真正上呢，
Kama kusamehewa dhambi, yeye ndio anakusamehe. Sasa mtu huyu kashaenda kuingia kule, maana tayari alisha kupata information yote. Jinsi mambo yanavyokwenda.
看在咱们合作这份上，
Huku upande wa pili sasa anaambiwa utavunja vunja vidole vyako vyote, lazima uniambie ukweli.
会放你条生路。
Yaani usipoangalia utaondoka huna kidole hata kimoja.
我说。
Nitasema
哎，这就对了。
safi sana. Sasa mpaka nikuumize ndio uje useme kabisa kwamba utaongea kweli? Kwani usingesema? Huku upande wa pili mabinti kipindi hicho wanarudi wakiwa wamevalia mavazi ya Kijapani. Mr. Alex anakuja kuangalia akajua ndio wale wale nini. Akasema hapana, angalia watu wa jinsi walivyokuwa wamejipanga kwa ajili ya kwenda kuwasaidia nyie.
比罗下黄泉，帮忙。
Mzee kabidi aanze kutoa maelekezo.
是北定中原。
Kwanza binti ambaye anamuita Lizenga alifurahi sana kuona watu hao.
头，快快，电影胶片。
怎么了？
我兜里有一张菲利普神父给。
Sasa basi Anasema kwamba mimi nilisachiwa katika koti langu lilikuwa na message. Sasa mtu huyu anaweza kuwa akaelewa kila kitu kinachoendelea kama kweli anajua Kiingereza. Katika kanisa ambalo kubwa mno katika huu mji, kanisa la Kiromatic, yani la Kiroma.
啊！冤我，全冤我！
别说这些了，大家还是集思广益，怎么亡羊补牢。
Bila kupoteza wakati itabidi tuelekee huko mahali palipo. Sasa tunakuja upande wa pili. Mzee mkubwa alimua huyu ambaye huwa anapokea watu kwa ajili ya ibada. Sasa katika city ambaye alikuwa anakaa mzee mkubwa, kulikuwa kuna vitu vya siri mno ambavyo vimefichwa. Alivyovipata basi alicheka mno. Unajua sio kile unachokipata unajua ni bingo. Hapana. Akarudisha chap. Ingiza mkono kingine chapa. Katoa vyote. Upande wa pili sasa. Mzee mkubwa anakagua zile mali ambazo alipata kumkamata nazo huyu mzee. Yaani vitu vya gharama, vitu vya thamani kubwa mno. Mara ghafla kama vile kuna mtu anakuja.
侯队长，您可
Mheshimiwa,
久就来了几个太，
unaitwa?
什么太君？
Nani tena ananiita mimi saizi?
不过他们的，
Unaitwa? Nimeambiwa tena ufanye haraka sana.
说的？
实话实说，人已经被您给放了。
Alipoambiwa kwamba anaitwa na mzee mkubwa, kichwa kiliuma.
这
Kumbuka mambo mengi sana alishakuahidi. Sasa anaona kama vile hili itakuwa ni balaa tena hili.
回来？不对呀，我也没汇报啊。这日本太君是怎么知道的？
Alijiuliza maswali mno, maana kinakwenda kufuatia kwake.
莫非是我滞留？
Yaani anaona kama vile kifo hichi hapa kinakuja.
谁呀？
Sasa mzee mkubwa baada ya kwenda kuchukua ule mzigo,
干什么？
我打个电话。
nisikize, nakupa hii pesa. Naomba utoke. Funga mlango. Chukua simu, kuna mtu ambaye anampigia.
喂，哎，我找一下。
Mheshimiwa,
喂，我是渡边一郎。
samahani, nadhani kila kitu kitakuwa kimesha kuisha. Mzigo tayari nimesha kupata. Sasa nionane na wewe kwa ajili ya kukabidhi. Nini?
把这胶片送到越快越好。
Unazungumzia kitu gani? Unataka kuniambia kwamba hizo message za siri unazo? Hatujajua ni kitu cha aina gani. Sasa mzee mkubwa yuko njiani akiamini kabisa kwamba mambo yanakwenda kuwa fresh.
这么说，
Sasa baba la baba huko anasema nahisi kuna mtu kanigeuka.
被黄标这，
Katika upande wangu nahisi kuna mtu kanigeuka.
对，
Ni lazima tumtafute.
嘿，为什么不早告诉老子？
他是对付，小的不敢胡乱猜疑。
混蛋！
Sasa itabidi wamtafute mtu huyu.
这小子
Anasema hilo hasa ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Wanaharakati hao hapa mzee. Wako busy, hakuna kulala. Lakini pia wazungu hao ikabidi tafutiwa sehemu kwa ajili ya kukaa kabla wanaandaliwa mazingira kwa ajili ya kutolewa katika mji.
在大海不可轻易往
没做过亏本的买卖。
Katika mji wa Guangzhou.
头儿，头儿，你在这发什么愣呢？
Binti anaitwa ana mawazo mno.
走了，在这等啥？
Anaambia lakini kumbuka watu wanahitaji ulinzi wa kina zaidi.
去叫。
Usio na wasiwasi. Sasa sehemu walipokuja huku tayari uharibifu ulishaanza kufanyika.
电影胶片让他们拿走。
Mzee anasema kila kitu kimeisha. Damu hii inaonekana bado mbichi. Watu wao ina maana hawajaenda mbali sana.
血已经干了，有一阵子了，什么也没翻，直接从椅子拿走了东西，目标明确，完全是有备而来。
Mzee mkubwa anasema hapa itabidi tutumie akili kwa sababu mtu huyu aliochukua mzigo anaonekana kama vile ni mtu ambaye alikuwa yuko peke yake.
咱们快撤！
Sababu kama vile kacheza trick fulani hivi. Kuna mtu ambaye tayari alishakuhisi kwamba atakuwa baba akafanya unyama huu. Asio amekuja huko upande wa pili. Mzee huyu tayari alishakuuawa. Mzee mkubwa alimuua kweli. Lakini ilikuwa ni mtego tayari wa Japani walishaanza kufika katika ile eneo. Yaani wako wa kushato. Sio kitu ya kuuliza. Mzee anataka kutoa tu unyayo.
老实点。
Weka bunduki yako chini. Aha. Hapana shaka, hapana shaka.
话好好说。
Nitaweka chini. Akajifanya kama vile anaweka bunduki chini. Yule kajirushia ndani. Alafu chuma zikaanza kulia. Piga mlango ukafungwa. Sasa huu ni msala.
你们给我听着，你们要是还敢反抗，我们的手雷马上就会飞。
Kelele zinasikika kwamba jisalimisheni. Nani atajisalimisha wewe? Chuma.
六哥，怎么办？
不能再耽搁了，鬼子的援兵说到就到，到那时候。
Sasa katika ile eneo ataondokaje? Maana ni balaa tupu. Itakuwaje katika episode ya 7 mimi sijui. Hebu tukutane katika episode